Rais Ruto afanya mkutano wa baraza la mawaziri huku wito wa marekebisho ukishinikizwa. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Rais William Samoei Ruto anaongoza kikao cha baraza la mawaziri katika Ikulu kufuatia wiki kadhaa za maandamano dhidi ya serikali ambayo yametanda nchini. Mkutano wa baraza la mawaziri unakuja huku kukiwa na ripoti za msukosuko unaokuja wa kuwafanyia mabadiliko baadhi ya mawaziri huku wengine wakipata karatasi za rangi ya waridi. Katibu wa baraza la mawaziri ambaye alizungumza na Daily Nation bila kutajwa jina alitaja hali ya kuwa na wasiwasi na alidai kuwa walitaka kujua hatima yao kabla ya kuendelea na mipango ya ndani ya wizara. Mkutano huo pia unafuatia maandamano ya wiki kadhaa huku vijana wakieleza kutoridhishwa na utawala wa Ruto. Waandamanaji wamemtaka Ruto kung'atuka mamlakani kwa kushindwa kutatua masaibu ya nchi. Miongoni mwa matakwa yaliyotolewa na jenerali wa Generation Z ni pamoja na rais kuwachukulia hatua kali maafisa wa serikali ambao ama walihusishwa na kesi za ufisadi au walifanya vibaya katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Licha ya shinikizo kubwa, baadhi ya waangalizi wamesema kuwa maandamano hayo yanaweza kuwa baraka kwa rais, kwani atapata fursa ya kurekebisha baraza la mawaziri. Rais ndiye mnufaikaji mkuu wa maandamano dhidi ya serikali kwa sababu sasa ana fursa ya kufanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kupunguza mishahara, alisema Charles Owino, mwenyekiti wa baraza la taasisi ya mawasiliano ya Kenya. Waziri wa Ulinzi Aden Duale pia alishikilia msimamo wake kwamba alimtaka rais kufanya jambo sahihi ili kurejesha amani katika utawala wake. Anajiri wakati wa kikao cha seneti Jumatano kilichoitwa Jimbo la Taifa, ambapo maseneta walitoa wito wa kufanyiwa marekebisho baraza la mawaziri la Ruto. Wakiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, maseneta hao walitoa wito wa marekebisho kamili ili kupunguza bili ya mishahara ya umma. Bwana Rais, vunja na kuunda upya baraza la mawaziri. Vunja afisi kama vile katibu mkuu wa baraza la mawaziri ambazo hazijapewa mamlaka ya kikatiba nchini Kenya, Khalwale alisema. Wakati wa mazungumzo na wanahabari, Rais Ruto alisisitiza kuwa hawezi kumfuta kazi waziri kwa kukabiliwa na mashtaka ya ufisadi hadi watakapopatikana na hatia mahakamani. Wakenya sasa wanasubiri kuona mwelekeo ambao Ruto atachukua ili kurejesha amani kwa serikali yake na kutatua matatizo ya kiuchumi yanayokumba nchi. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe, hapa ndipo nyumbani, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.